Tunaanza kwa kuliangalia somo la kwanza. Hapa tunakutana na simulizi la kifo cha mfalme Sauli, na Daudi anahuzunika sana kiasi cha kutunga shairi la maombolezo kwa ajili ya Sauli. Sura ya 31 ya kitabu cha kwanza cha Samueli ndio inayotupatia simulizi halisi la kifo cha Sauli, kwamba alikufa kwa kujiua yeye mwenyewe. Aliamua kujiua kwa kutumia upanga wake mwenyewe. Lakini simulizi tunayosikia kutoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya kwanza ni kwamba ni simulizi lililotiwa chumvi. Kijana anayeleta habari aliamua kugeuza story na kusema eti kwamba yeye ndiye aliyemuua Sauli na kupeleka habari kwa Daudi kwamba akitegemea kwamba Daudi atamsifia pengine na kumfurahia na kumpatia cheo. Kumbe badala yake Daudi alikasirika na ataishia kumuua tu yule kijana aliyejisifu kwamba amemuua mfalme Sauli. Hapa unaweza kujifunza moyo wa Daudi. Daudi pamoja na kwamba Sauli alikuwa anamtafuta muue, lakini baada ya kusikia kifo cha adui yake bado anaomboleza. Anaamua kutunga mpaka shairi la kumhuzunikia Yonathani pamoja na baba yake Sauli. Ndugu zangu, juu ya kifo cha Sauli ambacho kimeelezwa kwa uhalisia katika sura ya 31 ya kitabu cha kwanza Samueli, ni kwamba kilitokea kwa sababu ya kushindwa na Wafilisti. Kulitokea tena vita ya pili na Wafilisti, na akaenda kupigana huyu Sauli. Alikwenda kupigana bila yeye kuwa na Daudi. Kumbuke Daudi ndiye aliyemwangamiza Goliati. Lakini kipindi hiki vita hii ya pili hakuenda akiwa na Daudi, alienda mwenyewe. Daudi hakuwa ndani ya jeshi la Sauli. Kwa hiyo Sauli hakushinda. Alafu kabla ya vita hii na kifo chake hiki ni kwamba moyo wake ulikuwa katika mahangaiko makubwa. Yeye alikuwa anatafuta ushindi kwa nguvu. Alikuwa amedhamiria kutumia kila nguvu kubakia kuwa mfalme. Hivyo licha ya kwamba Bwana alizidi kumletea maonyo makubwa, alimletea tena onyo la 4 na la 5, akimwonyesha kwamba njia yake anayoiendea sio salama. Yeye alichokuwa anakitafuta yaani ni kumwangamiza Daudi na yeye kubakia mfalme milele. Hakutaka kabisa kuachia madaraka, lakini hakufanikiwa. Hata katika vita aliyopigana na Wafilisti, yeye mwenyewe aliishia tu kupoteza uhai wake. Mungu hakuwa pamoja naye, na yeye alipoona kwamba Mungu amekataa kuwa pamoja naye katika hii vita, aliamua tu kugeukia tu ushirikina. Alienda mpaka kupiga ramli huyu mfalme Sauli, na mwisho wa siku alishindwa tu, aliumbuka na kuaibika. Ndugu zangu, simulizi la mfalme Sauli linatoa onyo kwa wanadamu. Linaonyesha pia jinsi mwanadamu mwenye tamaa na aliyejaza moyo wake mahangaiko ya tamaa nyingi, tamaa ambazo Mungu hayuko upande wake. Mwanadamu aliyechagua njia ambayo sio salama. Mwanadamu wa namna hii huishia kupigana na kila kitu kinachokuja kutaka kuchukua ufalme wake. Kupambana kila siku, atapambana na wewe kila siku. Utamuona kwamba kwa kweli anapambana, lakini hakuna maendeleo yoyote yatakayotokea kwake. Mfalme Sauli anatufundisha kwamba juhudi yoyote bila kuwa na Mungu ni kazi bure. Halafu tuwe wanyenyekevu. Tukishaona kwamba baadhi ya vitu tunavyovitamani Bwana haviridhii, Mungu havitaki, tusihangaike, tutaishia tu kuumbuka tu. Tutaweza kutumia nguvu nyingi miaka na miaka, lakini mwisho wa siku tutaishia tu pabaya tu, tutaishia kapa tu. Tujifunze kuhakikisha kwamba juhudi zetu na njia zetu tulizochagua kuhusu Bwana ziwe sahihi muda wote. Na katika somo la Injili, ndugu zangu, tunamkuta Yesu akidhaniwa kwamba ni kichaa na ndugu zake. Ndugu zake wanamdhania kwamba ni kichaa. Isingekuwa kwamba Yesu alikuwa na uhakika juu ya njia yake, yeye angeweza kufikiri kwamba ni kweli na yeye pia ana kichaa, pengine akatishwa tamaa na wenzake. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa na uhakika kwamba njia aliyochagua ni salama na Bwana yuko pamoja naye, yeye hakuhangaika, bali alidumu katika njia yake na hivyo alibarikiwa. Wapo waliochagua kusali, waliochagua kukaa karibu na Mungu. Wakati mwingine wanaonekana kama kichaa hivi. Wengine hawaelewi. Ukitaka kuelewa vizuri, unakumbuka Kipindi mama yake Samueli, Hana, alivyokuwa anasali hekaluni, wakati anasali anaomba mtoto, lakini Eli yule kuhani mkuu alivyomuona akaona kama vile amekunywa pombe hivi, akamwambia utaendelea na ulevi wako mpaka lini? Na yule mama akasema hapana bwana wangu, mimi ninasali kwa Mungu kumwomba mtoto. Eli akamwambia Mungu akupe unachokiomba. Kwa hiyo wakati mwingine, wakati unapoamua kuingia kwenye sala na kuamua kusali, sio watu wote watakao kuelewa. Kwa ndugu zangu, sisi tuwe watu ambao tunajiamini. Tunapoamua kumtumikia Mungu tujiamini. Watu wataongea mengi, watu watakuona kama kichaa, lakini hupaswi kuwa hivyo. Sisi tujiamini kama Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi twaweza kudhaniwa pia tumekosa kazi, tumeamua kupoteza muda mwingi kanisani, sijui kufanya kazi hivi kama UWAKA, kama WAWATA, kama wanakwaya. Watu wakakudhania kwamba ni kama kichaa fulani hivi, wakakuona kwamba huna kazi ya kufanya. Lakini tambua unamtumikia Mungu na hakuna kazi nzuri kama hiyo. Nikutie moyo wala usiwe na wasiwasi. Yesu alionekana kichaa, lakini hakuwa kichaa. Hata wewe unaweza kuonekana pia kichaa kwa sababu ya kufanya mapenzi ya Mungu, lakini huna haja ya